Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Diamond sasa hivi kuna mjengo ambao unasemekana kwamba anaujenga na mjengo huo upo karibu katika fukwe ya bahari ya Hindi, ambapo tunaona kupitia peji ya mama yake mzazi, Mama Dangote aliweza kuthibitisha kwamba kuna nyumba ambayo anaibomoa alafu then anaijenga. Sasa ndio kitu ambacho watu walikuwa wanajiuliza kwamba hiyo nyumba ina thamani kiasi gani, kwa sababu kununua nyumba alafu kuibomoa alafu then kuijenga upya ni kitu ambacho watu wengine wanaona kabisa kwamba ni kitu ambacho kinatafsiriwa kabisa kwamba ni labda naweza kusema kwamba ni kufuru. Sasa unaambiwa kwamba katika nyumba hiyo kwa sababu tunaona ni ujenzi ambao unafanyika, inasemekana kwamba ni investment ya baadaye, au sio? Ni investment ya baadaye, nikimaanisha kwamba ni uwekezaji wa miaka ijayo. Sasa katika uwekezaji wa miaka ijayo tunaambiwa kwamba Diamond Platnumz bwana anataka kuandaa maisha mazuri sana kwa familia yake, lakini pia inaonekana kabisa kwamba familia yake hiyo inasemekana kwamba inatakiwa kuishi katika maisha mazuri, na yeye mwenyewe ameamua kuweza kujenga mjengo mkali karibu na fukwe za bahari, au sio? Lakini kingine unaambiwa kwamba familia yake iliyoko kule nchini Kenya 254 anaitengenezea mazingira ambayo kiukweli itakuwa ni kitu kizuri, kwa sababu katika wanawake ambao pia anawaheshimu zaidi, Simba huwezi kumwacha Tanasha, kwa sababu Tanasha ni mwanamke ambaye ni mvumilivu, ameweza kumvumilia Diamond kwa kipindi kifupi, lakini kwa namna moja ama nyingine naweza kusema kwamba ni mtu ambaye anafahamu kuhusiana na maisha yake ya kila siku. Tunaona jinsi ambavyo alijitoa na mpaka akaacha kazi ya utangazaji kisa Diamond, lakini mwisho wa siku wakaja kuachana. Lakini sasa unaambiwa kwamba damu yake iliko pale 254 hata wafanyeje hawezi kuiacha, kwa sababu kuna maneno mengi yamezuka kwenye mitandao ya kijamii yakisema kwamba Diamond ni kama ameweza kumwacha Tanasha, lakini pia ni kama amemtelekeza Naseeb Junior. Lakini pia tunaona Mama Dangote alimblock Naseeb Junior, ni mtoto wa Tanasha pamoja na Simba. Sasa unaambiwa kwamba katika ujenzi wa hivi karibuni unaambiwa kwamba ni ujenzi ambao ni unawalenga moja kwa moja watoto wake. Lakini hii yote 9 10 watoto wake pia Diamond wataishi pamoja na mama zao. Kwa maana yake ni kwamba kuna nyumba ambayo inaonekana kujengwa, na hii inawezekana ikawa ni ya Tanasha, kwa sababu tunaona Zari licha ya kwamba ni mwanamke mwenye heshima kubwa sana pale katika familia ya WCB, unaambiwa kwamba Zari hajawahi kununuliwa zawadi kubwa kama aliyopewa Tanasha Donna Oketch. Tanasha alipewa zawadi ya gari aina ya Prado new model, ilikuwa ni mwaka juzi, na baada tu ya kuondoka aliweza kuiacha gari hiyo katika nyumba ya Simba. Sasa hatujui ni nini ambacho kilimfanya mpaka Tanasha akaamua kuacha gari yake, lakini gari yake bado ipo. Unaambiwa kwamba gari yake bado ipo, lakini sasa hivi anajiandaa kuja kumpatia nyumba ambayo ataishi pamoja na mtoto wake, au yeye ataamua kupangisha. Lakini hii ni nyumba ambayo inaonekana Simba ameonekana kuijenga kwa ajili ya kuweza kuwasaidia familia yake. Lakini pia tunaona kwa namna moja ama nyingine Tanasha pia anaweza akawa pale nchini Kenya 254, kwa namna moja ama nyingine anaweza akawa anahangaika labda katika mambo masuala ya renti na vitu kama hivyo, basi anaweza kuhamia katika nyumba moja hapo ambayo atatamani awepo, au sio? Na tunaambiwa kwamba Diamond sasa hivi ana mkwanja kweli kweli, yani sasa hivi Diamond ana hela isiyo ya kawaida, yani ana pesa nyingi, ana pesa ndefu, na kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Simba hana shida ndogo ndogo. Tunaona ananunua zawadi za pesa nyingi, anamnunulia mama yake viatu, anamnunulia hereni, anamnunulia saa za bei kubwa kwelikweli, kitu ambacho kinaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kwamba anajali zaidi familia yake. Kwa hiyo tunaona kwa mfano nimeingia katika peji ya Mama Dangote, nimeona katika ujenzi huo, au sio? Na tunaona katika ujenzi huo tunaona Au sio? Ujenzi huo tunaona kabisa kwamba ni ujenzi ambao kunaonekana kabisa kwamba ni wa pesa ndefu sana na ni uwekezaji mkubwa sana. Ni uwekezaji mkubwa sana kwa sababu ni uwekezaji ambao kiukweli si wa pesa ndogo, au sio? Na ukiangalia kwa haraka haraka anasimamia mafundi na vitu kama hivyo. Kwa inawezekana kabisa kwamba lolote linaweza katokea na Tanasha akaweza kuhamia katika moja ya nyumba, mojawapo ya nyumba ambazo zinajengwa na Simba. Unaambiwa kwamba ana viwanja 64, au sio? Kwa hiyo Uncle Shamte alisema kabisa kwamba Diamond ana nyumba 64 pamoja na viwanja, au sio? Yaani nyumba pamoja na kiwanja. Kwa hiyo tutegemee kabisa kwamba Tanasha anaweza akapokea moja ya zawadi nzuri sana kutoka kwa bibi wake huyo wa zamani, na tunaambiwa kabisa kwamba itakuwa ni bonge moja la surprise, kwa sababu tunaona watu wengine wamekuwa wakisema kwamba Simba hawezi kuonana na Tanasha, labda Simba hawezi kurudiana na Tanasha, lakini ukweli ni kwamba Simba pamoja na Tanasha ni wazazi na inawezekana muda wowote lolote linaweza likatokea, na unaambiwa kwamba siku zote wazazi huwa hawaachani. Wazazi huwa hawaachani siku zote, na wazazi ni watu ambao wanaweza wakafanya maamuzi na mtu ukashangaa ukajiuliza kwa nini ameamua kufanya hivyo Simba. Kwa hiyo inawezekana ukiachana ile zawadi ya gari, pia Diamond inasemekana kwamba anamjengea Tanasha mjengo mwingine wa kifahari ambao ataishi pamoja na mtoto wake, japo kama itakuja kuwa hawatakuja kukaa pamoja yeye pamoja na Simba, basi anaweza pia akaishi tu mwenyewe tu Tanasha Donna Oketch. Na Diamond sasa hivi anataka kutengeneza empire yake, au sio? Atengeneze empire yake, aweke wanawake wake pale ndani, waishi wote vizuri kabisa pamoja na familia yake. Maanake ni kwamba anataka anunue sehemu ambayo kiukweli anaweka mjengo ambao utaishi familia yake pamoja na watoto wake kwa pamoja, na kuwa anawaona pamoja na bibi yao wanakuwa wanaishi sehemu moja. Kwa hiyo tunaona kabisa anachokifanya Simba sasa hivi ni kuhakikisha kabisa kwamba anatengeneza maisha ya baadaye ya Tanasha, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba anakuwa anaishi katika nyumba ambayo ina hadhi ya kuitwa nyumba, au sio? Na tunaona mambo yatarudi kama zamani, au sio? Kwa sababu nakwambia siku zote chuki haidumu ila upendo unadumu. Kwa hiyo kwa upendo alionao Diamond kwa Tanasha Donna Oketch, nadhani hili linaenda kufanikiwa hivi karibuni na watu watashangaa, kwa sababu wengine wanasema kwamba inawezekana isiyo hivyo, lakini ukweli ni kwamba Simba anamkubali zaidi Tanasha, licha ya kwamba maneno mengi chokochoko za hapa na pale, lakini they are still together. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.